Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wa thawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na maswahaba wake kwa ujumla. Kabla sijaingia katika semina, kwanza kabisa na kuombeni muniazime masikio yenu, muniazime masikio ya nyoyo zenu kabla ya masikio yaliyoko katika vichwa vyenu. Ninachokikusudia, muyape usikivu masikio yenu. Lakini pia utulivu ni jambo linalohitajika. Ikiwa mtoto wako ataanza kulia, ni vyema ukatoka naye nje taratibu, na kama simu yako umeachia mlio, tafadhali weka kwenye vibration. Fikra zenu, mawazo yenu yawe huku, kwa sababu hili ninalokwenda kulizungumza ni jambo kubwa, ni jambo linalokwenda kutengeneza afya zetu, pia ni jambo linalokwenda kutengeneza maisha yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nisingependelea kuwepo muingiliano wa mambo mengine. Ndugu zangu, tumetangaza dua nyingine ambayo tunataraji kuifanya tarehe 27 ya mwezi huu wa saba katika mwaka wetu huu wa 2025. Na dua yenyewe inakwenda kwa anwani Dua dhahabi wal fidda, ni dua ya dhahabu na fedha. Haikuitwa hivyo isipokuwa imeitwa kwa maana, na si alimuradi kujitungia tu au kujiitia tu. Ilipoitwa dua dhahabi wal fidda, waliita hivyo liannahu mushtaqatu min ayati dhahabi wal fidda, kwa kuwa dua yenyewe imezalishwa kutokana na aya zinazozungumzia dhahabu na fedha.
Aya zilizomo ndani ya Qur'ani tukufu. Lengo la dua hii ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atufungulie milango ya mali. Umaskini ni mtihani mkubwa sana. Amekaribia maskini kwenye ukafiri. Kama huna subra na Mwenyezi Mungu amekupa mtihani katika uchumi, unaweza ukakufuru. Kwa hiyo umaskini, ufakiri ni mtihani mkubwa. Hivyo basi tunaileta dua hii kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya mali, atengeneze uchumi wetu. Hilo la kwanza. Lakini pili, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii apandishe hadhi zetu, apandishe thamani, tuwe na hadhi, tuwe na thamani kama zilivyo dhahabu na fedha. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mahaba, tuwe ni wenye kupendwa kama zinavyopendwa dhahabu na fedha. Lakini pia dua hii lazima muelewe, huwezi ukafunguliwa milango ya mali, huwezi ukapandishwa hadhi na thamani kama kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria, vile vipingamizi vya kichawi, au awaridhu shaitania, au vile vipingamizi vya kishaitani vilivyokaa katikati yako na milango ya mali, katikati yako hadhi na thamani, katikati yako na upendo. Huwezi kuyafanikisha haya kama kuna vipingamizi hivyo. Kwa hiyo dua hii pia itakuwa ni kuondosha vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishaitani, ili tuweze kupata lile tunalolitarajia. Kwa hiyo ukisikia inaitwa dua dhahabi wal fidda, dua ya dhahabu na fedha, liannahu mushtaqatu min ayati dhahabi wal fidda, kwa kuwa ni dua ambayo imezalishwa kutokana na aya zilizomo ndani ya Qur'ani, aya ambazo Mwenyezi Mungu anaelezea dhahabu na fedha. Dua hii ni mujarabu kweli kweli, muadabu kweli kweli. Hatujawahi kuifanya mahala halafu ikawaacha watu patupu, bali lazima utoke umechota. Na mimi ninataraji tunakwenda kuchota biidhnillahi tabaraka wa taala, tusemeni insha Allah. Tutatoa mfano wa aya chache tu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia dhahabu na fedha. Mfano wa kwanza ni aya ya 34 inayopatikana katika surati Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashiruhum bi'adhabin alim. Na wale ambao wanaweka akiba, iwe ni benki, iwe ni kwenye simu, iwe ni mahala popote, na wale ambao wanaweka akiba dhahabu na fedha na wala hawazitoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi wape habari ya kwamba watu hao wana adhabu iumizayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ametaja dhahabu na fedha.
Aliposema walladhina yaknizuna dhahaba wal fidda. Huo ni mfano wa aya moja. Lakini aya nyingine ni aya ya 14 inayopatikana katika surati Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri al muqantarati minadh dhahabi wal fidda. Wamepambiwa watu kupenda matamanio ya wanawake na watoto na mirundo ya dhahabu na fedha. Mwenyezi Mungu pia kwenye aya hii ametaja dhahabu na fedha. Lakini mfano wa tatu ni aya ya 15 inayopatikana katika Suratul Insan. Mwenyezi Mungu anasema wayutafu alaihim bianiyati min fidda wa akwabin kanat qawarira, na watapitishiwa watu wa peponi vyombo vya fedha na bilauli za kioo. Mwenyezi Mungu ametaja fedha hapa, wayutafu alaihim bianiyati min fidda. Lakini aya nyingine ni aya ya 16 katika suratil Insan. Mwenyezi Mungu anasema qawarira min fiddatin qaddaruha taqrira, qaddaruha taqdira, bilauli za fedha wamezikadiria kwa vipimo. Sasa hizi ni aya chache ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametaja dhahabu na mahala pengine ametaja fedha peke yake. Sasa tunakwenda kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii. Mwenyezi Mungu atufungulie uchumi, atufungulie milango ya mali, atupandishe thamani kama ilivyo dhahabu na fedha. Tupendwe kama inavyopendwa fedha, tuthaminiwe kama inavyothaminiwa pesa. Lakini dua hii tumeeleza ni dua ambayo ndani yake kuna adhkari mbalimbali, kuna nyiradi mbalimbali, pia kuna adiyatu maathuratu anin nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna dua ambazo Mtume amezifundisha ambazo ni munasaba na aya hizi zinazozungumzia dhahabu na fedha. Kwa hiyo dua hii inanasibiana sana na dhahabu, inanasibiana sana na fedha, lazima mjue hivyo. Na ndio maana hii leo tumekuagizeni mje na maji yanayotokana na visima saba tofauti tofauti. Tukasema ndio maji bora kuliko yule atakayechukua maji yanayotokana na mabomba saba tofauti tofauti. Ikiwa umepata maji yanayotokana na visima saba tofauti, wewe umefanya jambo lenye ubora mkubwa kuliko yule atakayekuja na maji yanayotokana na mabomba saba tofauti. Kwa sababu maji ya visima ni maji ya chemchemu, na maji ya chemchemu ukitazama katika vitabu vya tiba yana mchango mkubwa sana katika kubatilisha uchawi, yana mchango mkubwa katika kufukuza mashaitani, yana mchango mkubwa katika kufungua mafundo ya kichawi. Lakini maji ya chemchemu yana mchango mkubwa katika kutia nuru kwenye mwili wako na kurejesha mvuto. Maji ya chemchemu ndio maji ya kisima hayo. Kwa hiyo tukasema ni vyema mkaja na maji ya visima Saba tofauti tofauti. Ndiyo munasaba na hii dua inayoitwa dua udhahabi wal fedha. Lakini tulieleza kwa nini saba, tulieleza tukasema saba ni witiri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema autiru ibadallah fa inna Allaha yuhibbul witra, fanyeni witri enyi waja wa Allah, hakika Mwenyezi Mungu anapenda witri. Witri ni namba isiyogawanyika kwa mbili, haigawanyiki kwa mbili. Witri ni moja, witri ni tatu, witri ni tano, saba ni witri, tisa ni witri, 11 ni witri. Lakini tukasema witri anayoipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni witri ya idadi ya saba. Kwa nini? Ni kutazama kwenye viumbe vyake na vile alivyoviumba. Ukitazama mbingu, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba. Ardhi vile vile amezitandika kwa idadi ya saba. Bahari amezipasua zikawa ni saba. Lakini ukiachilia mbali kutazama kwenye vile alivyoviumba Allah, hata katika baadhi ya ibada Mwenyezi Mungu ameziwajibisha kwa idadi ya saba. Tazama mahujaji wanapokwenda Maka kuhiji, wanapofanya tawafu, wanapoizunguka ile Al-Kaaba, wanaizunguka mara saba ile. Lakini hata wanapokwenda ule mwendo unaoitwa as-sa'yu baina Safa wal Marwa, wanaenda Safa, wanakuja Marwa, wanaenda Safa, wanafanya hivyo mara saba. Lakini pia wanapokwenda Jamarat kwa ajili ya kuchukua mawe na kumpiga shaitani, wanampiga kwa mawe saba. Hili ndilo linalotufanya sisi tuone kwamba Mwenyezi Mungu anapenda witri, lakini witri inayompendeza zaidi ni witri ya saba. Haya, tukija hata katika ibada ya swala, Mwenyezi Mungu amewajibisha sisi tuswali, na kwenye swala huwa tuna sujudu. Kusujudu ni kuweka ili paji lako la uso ardhini, lakini sio kuliweka paji la uso peke yake, bali unatakiwa uviweke ardhini viungo saba, unaviweka ardhini. Kiungo cha kwanza ni hili paji la uso, lazima liguse ardhi. Kiungo cha pili ni hivi viganja vya mikono miwili, lazima viguse ardhi. Lakini pia magoti yako haya lazima yaguse ardhi, na haya matumbo ya vitanga, matumbo ya vidole vya miguu miwili lazima yaguse ardhi. Kwa hiyo ukihesabu uso na viganja viwili unapata tatu hiyo. Magoti mawili unapata tano. Haya matumbo ya vidole vya miguu miwili unapata saba. Na mahala ambapo mwanadamu anakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pale anapokuwa amesujudu. Yaani katika kile kipindi ambacho wewe unakuwa karibu sana na Allah ni pale unapokuwa umesujudu. Allah akakutaka wewe usujudu kwa viungo saba. Kwa nini saba? Kwanza ni witri, lakini ni witri inayompendeza mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wataalamu wa vitabu, waganga wanaotumia vitabu, mambo yao huwa ni saba saba, kwa sababu ni witri inayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tazama hata viungo vyetu muhimu Mwenyezi Mungu kavifanya vikawa saba. Akatupa pua mbili. Leo ungepewa moja wewe ungelikuwa ni kiroja. Lakini Allah akatupa mdomo, kiungo cha tatu hicho, akatupa masikio mawili, tano, akatupa utupu wa mbele na wa nyuma, saba. Vitu muhimu ukivitazama vyote ni muhimu. Ukinyimwa masikio wewe ni mlemavu, ukinyimwa utupu wa mbele huwezi kuishi, utupu wa nyuma huwezi kuishi. Vitu vyote hivi ni muhimu, lakini Allah amevifanya kwa idadi ya ngapi? Kwa idadi ya saba. Hata Qur'ani yenyewe Ile sura inayoitwa Sab'ul Mathani ni surati al-Fatiha hii, na yenyewe ina aya 7. Lakini tazama hata ile sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita kuwa ni moyo wa Qur'an, aliposema ala inna likulli shay'in qalba, sikilizeni, hakika kila kitu kina moyo. Wa qalbul Qur'ani surati Yasin, na moyo wa Qur'ani ni surati Yasin. Vituo vyake muhimu viko 7, na ndivyo vinavyoishia na mubini. Ukisoma unakwenda kuishia na mubini, zile mubini ziko 7. Na ndio maana hii leo katika dua udhahabi wal fidda, dua ya dhahabu na fedha, unaambiwa uje na maji ya kisima, lakini yawe yanatokana na visima 7 tofauti. Umefanya vizuri sana wewe ulokuja na maji ya kisima, tofauti na yule aliyekuja na maji yanayotokana na mabomba 7 tofauti. Na hapa lazima tuelezane ukweli, wewe utapata faida. Maji haya yatachanganywa, lakini usiyachanganye yote. Kuna sehemu fulani ya maji utabaki nayo wewe ili yakunufaishe, kwa sababu umefanya juhudi kuyatafuta. Ukisema yote yachanganywe, na hali ya kuwa kuna wengine hawajaja na ya kisima, wengine wamekuja na ya mabomba, lakini mwisho wa yote hayo maji utakayobaki nayo tarehe 27 yana kazi kubwa sana. Kwanza leo tutayafanyia dua maalum, tusemeni inshallah. Lakini haya yanatunzwa kwa nini? Kwa sababu zoezi hili tumeanza leo wiki ya kwanza, lakini kuna wiki inayofuata na kuna wiki inayofuata mpaka ile wiki ya mwisho tutakapokutana hapa ya tarehe 27, ndio tunakuja kuisoma dua yenyewe inayoitwa dua udhahabi wal fidda. Sasa wewe utakuwa umetunza maji yako kuanzia wiki ya leo, na wiki inayofuata utayatunza na yatakuwa yamefanyiwa visomo hayo, na wiki ya tatu utatunza, ile wiki ya nne utakuja nayo kiasi, dua udhahabi wal fidda itafanywa, na ndio utapewa maelekezo unakwendaje kuyatumia kwenye mwili wako, lakini pia unayatumia ndani ya nyumba yako, lakini pia unayatumia katika eneo lako la biashara. Sasa watu huwa tuna kawaida ya kupuuza, lakini yule anayeanzia mbali mafanikio yake yako karibu zaidi kuliko yule anayeanzia karibu. Anayeanzia karibu ni mtu gani? Ni yule anayevizia tarehe 27 ndio anakuja, huyo ameanzia karibu. Lakini wewe ulianzia mbali, mafanikio yako yako karibu mno kuliko yule aliyeanzia karibu. Na ndio maana hata thawabu za yule anayetoka mbali kwenda msikitini, thawabu za yule anayetoka mbali ni nyingi kuliko thawabu za yule anayetoka karibu kuja msikitini. Hivyo hivyo thawabu za anayetoka mbali akaenda kuhiji Maka ni nyingi na ni kubwa zaidi kuliko thawabu za yule anayekaa pale Saudi Arabia akaenda Maka. Na ndivyo ilivyo kwenye kila kitu, hata kwenye jambo hili tunalokwenda nalo. Wewe ukianzia mbali, mafanikio yako yako karibu kuliko yule anayeanzia karibu. Sasa tujitahidini kuanzia leo mpaka tarehe 27 tusikose Ijumaa, tusemeni inshallah. Hamu yangu mimi, mapenzi yangu mimi, raghba yangu na shauku yangu ni kuona nyinyi mnafanikiwa na mtafanikiwa, tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini kwa nini maji? Kwa nini maji? Unajua watu wanadharau maji. Maji ndio kila kitu. Maji ndio kila kitu. Unapotaka kutengeneza mambo yako tumia maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 30 katika surati Al-Anbiya, anasema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda Kanata ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Hivi hawaoni wale waliokufuru ya kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeungana, tukaziachanisha na kila kitu tukakipa uhai kutokana na maji. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema kila kitu, uhai sio kwenye mwili wa mwanadamu tu akawa anapumua kwa sababu ya maji. Mungu anaposema kila kitu, ina maana uchumi umo humo, biashara zimo humo, mahusiano yamo humo, kazi zimo humo, milango ya ahadi imo humo. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekipa uhai kutokana na maji. Na sisi tunaenda kumuomba Allah Jalla Jalalu atupe uhai katika afya zetu kwa aina saba za maji, au kwa maji yanayotokana katika visima saba tofauti. Tusemeni amin. Tunaenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie uhai katika milango yetu ya biashara kupitia khawasi hii. Tusemeni amin. Lakini tunamuomba Allah Jalla Jalalu ajalie uhai katika mahusiano yetu, katika ndoa zetu, katika kazi zetu, katika milango yetu ya ahadi na katika maisha yetu yote kwa ujumla, kupitia khawasi ya maji yanayotoka kwenye visima saba tofauti. Lakini pia mimi nimejipinda kwa sababu nakupendeni, kwa sababu ninawajali, kwa sababu ninafurahi ninapoona mnafanikiwa. Nimeandaa hizi kombe hizi munaziona hapa kwa mkono wangu. Leo tutafanya dua, kila mmoja atashika kombe na ataifukiza kwenye ubani. Moto unawashwa, unaandaliwa pale, na wakati unafukiza utanuia, E Mwenyezi Mungu, ninakuomba nipandishe hadhi kama ulivyoipandisha fedha na dhahabu, nipandishe thamani kama ulivyoipandisha dhahabu na fedha, na kuomba jaalia upendo katika jamii, nipendwe kama inavyopendwa dhahabu na fedha. Ya Rabbi, nitafutwe kama inavyotafutwa dhahabu na fedha, nihangaikiwe kama inavyohangaikiwa dhahabu na fedha. E Mwenyezi Mungu, dhahabu na fedha ni mali inayotengeneza uchumi, na kuomba nitengenezee uchumi wangu. Unafukiza kombe hili, fukiza kombe hili, unanuia kwenye ubani. Wakati huo dua itakuwa inasomwa, na wala hatutaki fujo kwenye hili, manake nyinyi ni watu wenye fujo sana. Kuweni ni watu wenye subira. Itafika zamu yako, utafukiza, utanuia. Na baada ya kuwa umenuia, unakwenda hapo kwenye diaba lile, unatumbukiza sadaka yako humo. Usitumbukize noti, kwa sababu kutawekwa maji humo. Usitumbukize noti, weka silver silver, na umweleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, umetuelekeza kupitia ulimi wa mtume wako uliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umetuelekeza alipotuambia Mtume, hasinu wa amwalakum bizakati, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka, wadau mardhakum bisadaqa, na watibieni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Na mimi hii silver silver ninatoa ikasaidie yatima, ikasaidie maskini, ikasaidie wasiojiweza, ikasaidie wagonjwa. Ninakuomba nihifadhie mali zangu kwa sadaka hii. Unanuia hivyo, siache kusema hivyo. Lakini Mtume bado kasema, ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi natoa sadaka hii ili utatue shida zangu, shida za kimaradhi, za kiuchumi, biashara, ndoa, kazi. Nuia, kisha weka hiyo sadaka yako humo. Halafu baadaye itakuwa ni fursa ya hizi kombe zote kuwekwa humo mlimotumbukiza hizo silva zenu hizo. Kisha tutakuamuruni hayo maji nusu yake utamimina kwenye hiyo diaba.
Nusu yake. Lazima nusu nyingine ubaki nayo. Hiyo unayobaki nayo itatunzwa. Maelekezo yake yatakuja kutoka baada ya dua ya tarehe 27. Dua inayoitwa dua udhahabi wal fidda. Sijawahi kufanya mahala dua kama hii na watu wakafuata utaratibu wake halafu eti watoke patupu. Wallahi ni uongo. Na wewe ukifuata utaratibu unafanikiwa. Sio kwamba ninakupanga, manake watu hawaachi kusema shekhe anatupanga. Ukifuata utaratibu wallahi unafanikiwa. Kwa nini usifanikiwe? Hii ni Qur'ani bwana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha Qur'ani hii kwenye mlima, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah, ungeuona mlima unanyenyekea unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Mwana wa chuoni Ibn Qayyim al-Jauzia alipoisoma aya hii na baada ya kuifanyia majaribio Qur'ani, alivyoona matokeo yake akasema kaifa tuqawimu al-adwa'u kalama rabbil ardi was-samaa, matatizo yanawezaje kupambana na maneno ya Mwenyezi Mungu mlezi wa mbingu na ardhi, alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua vipande, au ala al-ardhi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata vipande ardhi. Sasa ikiwa Qur'ani ingeshuka kwenye mlima, hii Qur'ani, mlima ungepasuka. Qur'ani hii ingeshuka ardhini, ikashuka ardhini, isishuke kwenye kifua cha Mtume, ardhi ingekatika katika vipande. Sasa itakuja tatizo linalosababishwa na uchawi, tatizo linalosababishwa na miguso ya kishaitani, itakuwa tatizo linalosababishwa na hasadi na vijicho. Lazima liondoke tena kwa urahisi. Muhimu ni wewe kufuata utaratibu. Ndio maana huwa napendelea sana mimi kuambie, nisikilizeni, msifanye fujo. Mtoto kama anafanya fujo toka naye nje. Na wewe mzazi ndio sio wa kwanza kumsemesha mtoto, maanake naona kuna baadhi ya watu wanasemesha watoto wao, halafu mwisho mtu anakuja kuuliza kile nilichokuwa mimi nakielekeza. Huwa sipendi. Kwa lazima muelewe, kila mmoja siku ya leo hii atachukua kombe, na si lazima uzishike zote. Hizi ziko nne na vitezo hapa viko vitatu. Kimoja tutaweka upande wa kina baba, watakuwa na kitezo chao pale, wanafukiza wananuia. Akimaliza anakuja mwingine anafukiza ananuia. Akimaliza anakuja, na kila ukimaliza kunuia unakwenda unatumbukiza silva kwenye diaba hiyo, kwa manuizi niliyokufundisha. Mwenyezi Mungu, mimi ninatoa sadaka hii ili unihifadhie mali zangu. Natoa sadaka hii unitibu maradhi yangu. Natoa sadaka hii utatue shida zangu. Mwenyezi Mungu, ninakuomba unipandishe hadhi na heshima, niwe na heshima kama inavyoheshimiwa fedha. Na kuomba Mola wangu nipendwe kama inavyopendwa pesa. Mola wangu nihangaikiwe katika jamii, watu wanijali kama inavyohangaikiwa pesa na kujaliwa. Unanuia vitu kama hivyo, ndio unakwenda unaweka hapo. Tengeneza manuizi. Zoezi linakwenda wiki tatu mfululizo. Tarehe 27 ndio tunakuja kuifanya dua yenyewe. Na ukishamaliza kunuia, umetumbukiza sadaka yako kwa manuizi, utamimina, tutapewa fursa umimine maji nusu kwenye zile silva silva, lakini pia na hizi kombe zote zitaingia humo. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Semeni la ilaha illallah. Semeni tena la ilaha illallah. Lakini kesho siku ya Jumamosi hapa tutakuja kugawa muosha fedha na uliochanganywa na mkunazi. Na muosha fedha ndio unaendana na hii dua udhahabi wal fidda. Ni vitu vinavyoendana. Aya zenyewe zilizoandikwa hapa ni aya zinazotokana na mahala ambapo Mwenyezi Mungu amezungumzia dhahabu na fedha. Lakini pia kombe lenyewe linatumbukiziwa fedha.
Lakini pia lazima upate muosha fedha uliochanganywa na mkunazi. Zoezi hili la muosha fedha na mkunazi litafanyika kesho, tusemeni inshallah. Lakini leo wacha tufanye hili zoezi gumu, hili zoezi ni zito sana. Nimependa kueleza kwanza hivyo. Lakini jambo jingine ambalo nataka nikuelezeni ni kuhusu maandalizi ya dua ya Ahlul Badri. Sote tusemeni Ahlul Badri. Maana ya Ahlul Badri ni wale maswahaba 313 waliopigana vita vya Badri, na walikuwa wanapigana na watu 1000. Kwa hesabu za haraka haraka, watu 300 lazima washindwe na watu 1000. Kwa sababu kama ni watu 300 alafu hawa wako 1000, ni mtu mmoja anapigana na watu wangapi? Watatu. Uchangiwe na watu watatu walioshiba, si lazima watakushinda. Lakini cha ajabu, hawa 313 waliwashinda hawa 1000. Sasa hawa maswahaba 313 ndio Ahlul Badri. Sisi huwa tunatawasali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hawa, na Ahlul Badri huwa ina majibu ya haraka sana. Ni miongoni mwa dua zinazoogopewa mno, kwa sababu ikisomwa kiufundi majibu yake ni ya haraka. Usiisome kwa kubabia babia, huwa inasomwa kiufundi. Na safari hii Ahlul Badri yetu itaongozwa na aina saba za maji. Sio maji yanayotokana na visima saba tofauti. Kila siku huwa naeleza. Ahlul Badri yetu itaongozwa na aina saba za maji. Aina ya kwanza ni mau baharul mayiti, ni maji yanayotoka kwenye bahari inayoitwa bahari maiti. Aina ya pili ya maji yanaitwa mau majma'ul baharaini, ni maji yanayotoka kwenye makutano ya bahari mbili. South Africa kuna bahari mbili zimekutana. Maji ya huku yana ladha yake na maji ya upande huu yana ladha yake, na haya maji hayaingiliani. Oksijeni iliyoko huku sio oksijeni iliyoko upande huu. Ukimtoa mnyama wa upande huu ukamleta huku hawezi kuishi, na ukamtoa huku ukampeleka kule hawezi kuishi. Mwenyezi Mungu ameweka ukingo usioonekana. Hayo maji pia ni katika mchanganyiko wa aina saba za maji, maji yanayotoka kwenye makutano ya bahari mbili. Aina ya tatu ya maji ni maul juhuri, ni maji ya mvua lakini yaliyotua kwenye pango, kwenye jiwe lililokaa kama sahani. Kwa wale ambao wanatembelea kwenye mapango, kwenye milima, kuna mawe yamekaa kama nini? Kama sahani. Sasa maji yanayotuama pale yana siri kubwa sana kuendesha Ahlul Badri. Kwa hiyo hayo maji pia tumeyapata. Lakini aina ya nne ya maji ni mau baharul hindi, ni maji tuliyoyachota kutoka kwenye bahari ya India, na yenyewe yana siri zake. Aina ya tano ya maji ni mau zamzama, ni maji ya Zamzam ambayo Mtume anasema mau zamzama limashuri balahu, maji ya Zamzam yanafanya kazi kutokana na nia aliyoiweka yule anayetumia. Unavonuia ndivyo maji yanavyokwenda kufanya nini? Kufanya kazi. Lakini aina sita ya maji ni maji yanayotoka katika kisima kinachoitwa Mwanga Pwani. Maji haya hayajawakiwa na jua hata mara moja, na kisima hiki cha Mwanga Pwani kiko Zanzibar. Lakini aina ya saba ya maji ni maji yanayotoka kwenye mkondo wa mto Naili. Mkondo wa mto Naili uko kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo ni aina saba za maji tofauti tofauti. Lakini haya maji yanaongozwa na maji yanayotoka kwenye bahari maiti. Na hii bahari jamanini ipo. Kuna baadhi ya watu wanadhani ni simulizi tu.
Lakini bahari maiti ipo. Ukitaka kujua kwamba bahari maiti ipo, wewe ingia Google, andika Baharul Mayiti. Ukishaandika hivyo tu kwa lugha ya Kiarabu, wataileta ile bahari, na utaona kuna watalii wanatoka nchi mbalimbali wanakwenda kushuhudia bahari ile, na wanasimulia bahari ile iko vipi na sifa gani, wanasimulia. Kama we hujui Kiarabu, basi andika kwa lugha ya Kiingereza bahari maiti kwa lugha ya Kiingereza, wataleta ile bahari. Kwa hiyo mtu asije akadhani ni maneno anayoyazungumza tu Sheikh Abu Jadawi kutaka kupambia na kuwapanga watu. Mimi sikupangeni bwana, sikupangeni. Ni mtu mwenyewe na shida yake, mambo yamemfika hapa, anatakiwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo kinachoongoza katika hizi aina saba za maji ni haya maji yanayotoka kwenye bahari maiti. Lakini kwa nini bahari hiyo iko wapi? Iko baina ya Urdu pamoja na Falastini. Kwa nini imeitwa bahari maiti? Maanake hilo ni swali ambalo mnaweza mkaniuliza. Kwa nini imeitwa bahari maiti? Kwa sababu kiumbe chochote kilicho hai ukimuondoa mwanadamu, kikitumbukizwa mle hakiwezi kuishi, lazima kife. Kwa hiyo ni bahari inayoua, na sisi nia yetu ni kwenda kuua uadui wa kichawi. Nia yetu sisi ni kwenda kuua uadui wa kishaitani. Nia yetu sisi ni kwenda kuua hasadi pamoja na vijicho, na ikiwezekana kuwaua maadui wenyewe. Kwa hiyo imeitwa baharul mayiti kwa sababu kiumbe chochote kilicho hai kikiwekwa mule lazima kife. Kuna wengine wanasema kwa nini kiumbe kinakufa? Wengine wakasema bisababi mulawahatihi shadida, kwa sababu maji yake ni ya chumvi sana, lakini hiyo sio sababu ya uhakika. Ni siri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kaiweka humo, hakuna ajuae. Haya ndiyo maji yanayoongoza Ahlul Badri ya awamu hii. Ahlul Badri ya mwaka huu ni Ahlul Badri ya kimataifa. Na mimi sikufanyieni kitu ila baada ya kufanya majaribio. Tulifanya majaribio sehemu ambayo mimi siwezi kuitaja, lakini kama wapo humu waliohudhuria ile sehemu wanajua, na watu namna walivyopata majibu ya dua hiyo wanafahamu. Sisi sio watu wa ushuhuda sana. Yaani kama una adui yako wewe unamjua na kweli anahusika kwenye kufanya uadui, shiriki kwenye Ahlul Badri na mnuize, utamshuhudia namna anavyoathirika na kupoteza maisha. Sikwambii uadui ulioko kwenye mwili wako namna utakavyoangamia. Sikwambii uadui ulioko katika milango yako ya mali. Sikwambii uadui ulioko katika biashara zako, kwenye ndoa yako. Yaani kama ulikushawahi kupitwa na fursa, sio fursa hii. Kubali kupitwa na fursa nyingine zote, lakini usikubali kupitwa na fursa hii. Imenichukua taklifa kubwa sana kuyaandaa maji haya, na mimi sidhani kama yatatosha, sidhani. Alhaqu liman sabaka, haki atapata yule mwenye kuwahi. Kwa sababu mimi kwa uzoefu nilionao, experience nilionayo kwenye Ahlul Badri, huwa wanajiunga watu 1000. Sasa watu 1000 kuwatimizia maji haya wakaenea, uwezo huo sidhani kama upo. Manake watu wanajiandikisha kwenye Ahlul Badri 1000, na mimi ninaamini awamu hii watazidi 1000. Sasa alhaqu liman sabaka, haki atapata yule atakayewahi mapema, kwa sababu maji haya kuyapata ni wewe utakayejiandikisha kushiriki kwenye dua ya Ahlul Badri ndio utapata. Sio kwamba labda yatauzwa dukani kama tunavyouza dawa. Unajiandikisha. Ukishajiandikisha unapewa kadi. Ukishapewa kadi unapewa na pakeji yako ya maji ya bahari maiti, muunganiko na maji mengine 6 unapewa. Yanatunzwa haya chini ya kitanda chako unacholalia.
Miongoni mwa siri kuanza kufanya operation maji haya ni kuyaweka chini ya kitanda unacholalia. Hakikisha hakuna mtu atakayekwenda kuyachukua. Ukipoteza umepoteza. Usije ukaniambia shekhe, mimi nimepoteza maji yangu nataka mara nyingine. Ndio siri yake hiyo. Yanaanza kufanya operation kabla. Kwa mtu ambaye anataka kujiandikisha kwa ajili ya kushambulia uadui ulioko kwenye mwili, lazima aje aseme kwamba shekhe, mimi 10,000 yangu hii ni kwa ajili ya mwili. Utapewa yale maji na utapewa chupa nyingine yenye dawa 7 ndani yake iliyozungushiwa aya za Qur'ani zinazoshambulia uadui, zinazorejesha uadui, zinazokinga. Utapewa pia hiyo 10,000 tu, unapewa maji yale, unapewa na hiyo chupa. Lakini mwingine anasema mimi nataka kwa ajili ya nyumba yangu, atajiandikisha kwa 10,000, atapewa chupa 4 na yale maji. Chupa 4 za kushambulia uadui na za kinga na kurejesha uadui na yale maji. Maji ni chupa moja tu unapewa. Nataka vyote vyote, mwili na nyumba, utapewa chupa 5 na chupa moja ya maji. Lazima ieleweke. Unafahamika vizuri? Sasa haya maji kama unataka kushiriki lazima uyaandae. Ikiwa unahitaji kushiriki lazima ufanye nini? Wallahi kuna baadhi ya watu wataanza kuona mafanikio yao kabla hata ya dua ya Ahlul Badri yenyewe, tusemeni inshallah. Na mimi nikizungumza maneno yangu huwa hayaanguki. Maneno yangu huwa hayaendi patupu. Ni maneno ambayo ya uhakika 100%, 100%. Watu wataanza kuona matokeo kabla hata ya dua yenyewe ya Ahlul Badri. Kwenye yale maandalizi tu utakayokuwa unakuja kufanya hapa. Maandalizi yenyewe ni yapi? Lazima kuandaliwe vyungu. Lazima kuandaliwe nini? Vyungu. Lakini vile vyungu ndani yake lazima kuwekwe maandishi, na maandishi haya ni aya zinazotokana na Qur'ani, sio maandishi alimuradi maandishi tu, ni aya zinazotokana na Qur'ani. Aya ya kwanza inayoandikwa ndani ya chungu ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun, na wakafanya vitimbwi vikubwa maadui, sisi tukapindua vitimbwi vyao na hali ya kuwa hawajui. Kwa nini aya hii inaandikwa? Kwa sababu nia yetu sisi na lengo letu sisi ni kwenda kupindua vitimbwi vya maadui zetu waliotutenda kwenye afya, waliotutenda katika uchumi, waliotutenda katika biashara, waliotutenda kwenye ndoa, kwenye kazi na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Ndio maana aya hii inaandikwa kwenye kile chungu. Sasa we acha kushiriki, nimekuelezeni kabisa, yule anayeanzia mbali mafanikio yake yako karibu mno kuliko yule anayeanzia karibu. Sasa wewe ukianza kuiandaa Ahlul Badri mwezi huu na wakati nakwenda kusoma mwezi wa 9 mwishoni, mafanikio yako yako karibu zaidi kuliko yule atakayevizia jambo limekaribia ndio anakuja. Sasa maandalizi haya tunaanza kuyafanya Jumapili ya kesho kutwa, tusemeni inshallah. Lakini aya nyingine ambayo imeandikwa kwenye chungu ni ile inayosema fandhur kaifa kana aqibatu amrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Tizama vipi ulikuwa mwisho wa jambo lao, hakika sisi tuliwaangamiza na watu wao wote. Na sisi tunakwenda kuwaangamiza maadui zetu na familia zao kama wanahusika, lakini pia tunakwenda kuangamiza uadui tulionao. Mimi mpaka kuamua kuifanya hii, mimi nimechoshwa kusikia kesi za watu, fulani kanifanya hivi, fulani kanitamkia hivi, fulani kanifanya hivi. Ndio maana tunaamua kuifanya hii kwa njia ndefu. Aya hii vile vile imeandikwa katikati ya kile chungu, lakini sasa pembeni ya chungu kunaandikwa wa hifdhan min kulli shaitani marid. Hii inaandikwa mara 7, wa hifdhan min kulli shaitani marid. Na tunataraji tuwe angalau na vyungu 10 ili maji yetu tuyaandae kwa wingi.
Maana tukiwa tunaandaa kwa chungu kimoja kimoja inaweza ikatuchukua hata zaidi ya mwezi. Kwa hiyo tunapendelea tuwe tuna vyungu vingapi na majiko mangapi? 10. Na leo nikiwaambieni changieni vyungu, sijui kama mtachangia nyinyi mlivyo mabakhili nyinyi. Nyinyi mlivyo mabakhili nyinyi. Ndio tunaandaa Ahlul Badri hapa. Kwa sasa vile vyungu vikishakuwa vimeandikwa, yale maji yanayotokana na aina saba yale ndiyo yanawekwa kwenye vile vyungu vile. Yakishawekwa yale maji, vile vyungu vinawekwa jikoni. Na wewe sasa unatakiwa uwe na vipande vingapi vya misumari? Vipande 7. Wengine hawajui. Kesho kutwa unakuja na vipande vingapi vya misumari? Usije na msumari wa bati. Na wala usiniulize msumari wa aina gani, nchi gani, wewe mwenyewe utaamua nchi yoyote. Unakuja na vipande 7 vya msumari. Msumari ni chuma, na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema hiki chuma hiki Mwenyezi Mungu amekiteremsha, ndani yake kuna manufaa na ndani yake kuna ubaya. Sasa sisi tunaomba manufaa ya chuma, lakini pia tunakwenda kumuomba Allah huu ubaya wa chuma uwe dhidi ya maadui zetu, semeni inshallah. Unakuja na vipande 7. Tulikuwa tukwambieni kila mmoja aje na chumvi ya mawe, lakini chumvi ya mawe itakuwepo hapa. Kwa sababu huwezi ukajua mtu kaipata wapi chumvi ya mawe. Tutaiandaa sisi wenyewe. Kwa hiyo vitakuwepo hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa sasa viungu vimewekwa kwenye moto, maji yale yanayotokana na Baharul Mayiti, yanayotokana na Majma'ul Bahraini, yanayotokana na Baharul Hindi, yanayotokana na Bi'run Naili, yanayotokana na kisima cha Mwangwa Pwani, yale maji yamewekwa mule. Tunasimama hali ya kuwa tumejipanga safu. Tukishasimama hali ya kuwa tumejipanga safu, ndio kila mmoja sasa ananuia. E Mwenyezi Mungu, ninanuia kwa salatul janaiz, swala hii ya jeneza inayoswali hapa huwa haiswaliwi hovyo hovyo. Swala ya jeneza huwa inaswaliwa mtu anapokuwa amekufa, na akiswaliwa tena watu huwa ndio anaagwa, hawatomuona tena. Nia yangu ya Rabbi kwa swala hii ya janaza ni kuyaambia matatizo bye bye, lakini pia yeyote atakayenikusudia kwa uadui, ya Rabbi, muhukumu maisha yake na uhai wake kama vile ulivyowahukumu waliotangulia mbele ya haki. Unanuia, e Mwenyezi Mungu, nashambulia uadui. E Mwenyezi Mungu, narejesha uadui kule ulikotoka. E Mwenyezi Mungu, natengeneza kinga, nashambulia matatizo yaliyoko kwenye afya, matatizo yaliyoko katika mali, katika biashara, katika ndoa, katika kazi. Umeshika vipande vyako 7 na chumvi yako ya mawe. Kisha baada ya hapo kila mmoja anakwenda kutia kwenye vile vyungu. Sasa ndio inaswaliwa salatul janaiz. Kishamalizika kuswaliwa salatul janaiz, tutakuwa ndo tuna dua yake sasa. Vile vyungu bado viko vinachemka tu, na misumari imekushawekwa mle na chumvi ya mawe imewekwa mle, inapigwa dua yake mpaka mwisho. Kishamalizika yale maji yatapoa. Yakishapoa yale maji, baadaye ndiyo yanawekwa kwenye package maalum ambayo itakuwa ina stika yake imeandikwa Ma'u Baharul Mayit. Sasa ni hatari haya maji siku za mwisho. Kwanza yataanza kufanya operation, unakuwa nayo wewe, unaweka chini ya kitanda unacholalia. Tafadhali weka hivyo. Yakiibiwa shauri yako, yatunze, maana ukishajiandikisha ukapewa, huwezi kupewa mara mbili. Vinginevyo tena inabidi lazima ujiandikishe tena kuyapata haya maji. Na ni maji ambayo ni nadra, ni machache, sio hayatakuwa mengi. Kwanza angalia maandalizi yake, namna tunavyopata tabu. Na hapa nimezungumza tu kwa kifupi, lakini maandalizi yake ni makubwa sana, kwa sababu dua yake yenyewe lazima iletwe istighfari mara 100. Lazima aitwe Mwenyezi Mungu ya Samiu ya Samiu mara 100. Maandalizi tu ya hayo maji. Lazima Allah aitwe ya Mujibu ya Mujibu mara 100. Aitwe ya Qadhi ya Qadhi mara 100. Iletwe salatu ala nabi mara 100. Kisha wapewe watu fursa ya kunuia tena. Sio mchezo. Kwa hiyo ni maandalizi mazito. Sasa Yani ni bora, yani sijui upoteze nini kuliko kupoteza yale maji yale. Yale maji ndiyo yanabeba Ahlul Badri yenyewe. Tunaanza mapema kwa sababu maandalizi yake ni mazito. Na wewe unayetaka kushiriki kwenye Ahlul Badri, jitahidi yaandae maji haya. Kesho kutwa njoo na vipande 7 vya msumari. Na leo tupate vyungu 10, tusemeni inshallah. Nyinyi mnasema vyungu 10, mnajua bei ya vyungu 10? Yaani chungu kikubwa zaidi ya kile, zaidi ya kile kiko pale. Hebu onyesha. Kuna chungu pale nimekiona mimi pale. Kipo pale, sijui chungu pale kipo kingine. Ni shilingi 10,000 kinauzwa. Kwa hiyo vyungu 10 ni 100,000. Sijakwambia kwenye majiko yenyewe 3,000 3,000 yale majiko, si ndivyo yanavyouzwa? Yale yatakayotenga kile yanauzwa shilingi 3,000 3,000. Kulikuwa kuna chungu hapo. Sio hii, ndio hiki. Sasa zaidi ya hiki mtaviona nyinyi kesho. Ili tuweze kuandaa maji mengi. Sawa sawa eh? Na kuna baadhi ya watu wamekushaanza kujiandikisha Ahlul Badri. Japokuwa mimi nilikuwa nataka waanze mwezi wa 8. Lakini nimeona tu mimi niwakubalie. Miongoni mwao ni mzee wangu hapo, kishaanza kujiandikisha. Yeye anasema ni bana, nataka kabisa yale maji nisiyakose. Na mwingine ni huyo hapo bwana, huyo mwenye shati ya draft. Wewe umeshajiandikisha kabisa. Huyo kalipa kabisa. Yaani watu hawataki mchezo. Na mimi nasema alhaqu liman sabaka. Yule anayewahi ndio atakayeshiriki. Ndio atakayepata maji haya. Ukichelewa bana, ndio chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu na tujalie taufiki juu ya haya tunayoyaendea. Wallahu waliyu tawfiqi wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.